Serikali ya kaunti ya Lamu imeanzisha uchunguzi kuhusu wafanyikazi zaidi ya 400 walioajiriwa kati ya mwezi wa sita hadi mwezi wa nane mwaka huu na serikali ya kaunti hiyo. Hatua hiyo inalenga kupunguza gharama ya mishahara kwa wafanyikazi hewa ili kuelekeza fedha hizo katika miradi ya maendeleo. Rahma Rashid anatupasha mengi.
Nipo katika afisi ya gavana wa kaunti ya Lamu Bwana Issa Timamy. Afisi hii iko katika eneo la Mokowe ambapo afisi zote za serikali ya kaunti ya Lamu zimejengwa eneo hili, na mwendo wa saa 1 dakika 25 Issa Timamy ameweza kuwasili afisini siku ya kwanza punde tu baada ya kuapishwa siku ya Alhamis, tayari kuhudumia wenyeji wa Lamu. Ni kauli ambayo aliweza kuitoa siku ya kuapishwa kwamba ataweza kuwasili afisini mapema saa 1:30 tayari kuhudumia wenyeji, ikizingatiwa kuna mengi tu ambayo yanapaswa kuboreshwa kipindi chake.
Kwanza nina furaha kwa leo ni siku yangu ya kwanza kuingia katika ofisi ya county. Pande mwingine nilifurahishwa kidogo kwa sababu niliona wafanyaji kazi kadhaa walikuwa tayari wako ofisi, akiwemo pia the county secretary.
Na punde tu baada ya gavana Issa Timamy kuketi katika kiti chake rasmi tayari kuhudumia wenyeji, aliweza kulakiwa na katibu wa serikali ya kaunti ya Lamu Bwana John Mburu, ambaye ameweza kumtaarifu tu miongoni mwa yale maswala ama miradi ya serikali ya kaunti ya Lamu iliyopita iliyokuwa ikiongozwa na Fahim Yasin Twaha, miradi ilipofikia na ni yepi ambayo ataweza kuyatenda. Cha msingi pia amewaelezea tu wenyeji wa Lamu kwamba miradi yote ile ambayo imeweza kufanywa na serikali iliyopita itaweza kukaguliwa na ile miradi ambayo haijakamilishwa na imefanywa kisawasawa itaweza kukamilishwa, wenyeji wa Lamu wapate huduma zinazostahili.
Na kama siku yangu ya kwanza ni lazima nipate ile all necessary information, nijue hii serikali iliyotoka walifanya projects gani na status ya zile projects. Kuna utata wa wafanyaji kazi ghushi, yani watu kazi hawafanyi, wako manyumbani, lakini wanalipwa mishahara. Hilo ni na kama nilitangulia kusema kuwa mishahara inachukua pesa nyingi ambazo tungeweza kufanyia maendeleo, lakini hizo pesa tunalipa watu mishahara, na watu wenyewe si kuwa ni wanafanya kazi, lakini tu ni watu wanalipwa mishahara. Haya mambo haya nataka kuyachangamkia, na niliwaambia watu wa Lamu tutaboresha huduma ya maji. Kwa hivyo pia nimeitisha shirika la Wasco waje wanieleze matatizo ni nini. Nataka kujua madeni. Hiyo ni muhimu kwa sababu hizi outstanding bills hata serikali kuu inataka tuhakikishe watu wamelipwa, lakini mimi tu nitalipa baada ya mimi mwenyewe. Situmani, mimi mwenyewe nitakaenda kuangalia zile projects, nikiona mtu anafaa kulipwa tutalipa. Kwa hivyo there'll be a lot of work kufanyika. Hatutaki mtu kumfuta mtu kazi, lakini you will understand kuwa ikiwa mtu tu anakaa nyumbani analipwa mshahara kwa sababu ya kisiasa, hayo mambo hatutakubaliana nayo.
Na ni matumaini ya wenyeji wa Lamu sasa kwa utendaji kazi wa Bwana Issa Timamy ambao umeweza kufunguliwa ukurasa mpya kwa siku ya leo, ikiwa siku ya kwanza afisini, huku Timamy tu akiahidi kwamba yale ambayo aliweza kuahidi wenyeji wakati wa kampeni zake, sera na manifesto, ataweza kuzitekeleza inavyopaswa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.